Bungeni Leo.
Na nataka niwaambie waheshimiwa wabunge, dhana ya kuamini kwamba wakulima wetu wadogo hawawezi kurun viwanda imeweza kuwa proven wrong katika eneo la Lupembe. Mkulima mdogo aliyekuwa anapeleka chai kiwandani na kutokulipwa alituomba tumpe leseni ya yeye kuendesha kiwanda. Mwanzo alianza kuchakata chai yake na ya wakulima wadogo wenzie, na alikuwa anaifunga kwenye mifuko ya kilo 50. Leo anafanya proper branding na chai yake inaitwa Chai Imara, na ameshaanza kuuza vizuri, na serikali tutamsupport kurun kiwanda chake vizuri. Tutamlipa Do Mercantile investment aliyofanya ili aondoke kwenye kile kiwanda, kile kiwanda kishikiliwe na wakulima wadogo. Mheshimiwa mbunge wa Lupembe alitaka kujua tunajenga viwanda vingapi. Mpango wa serikali tutajenga viwanda 7, na mwaka ujao wa fedha tunaanza na viwanda 2. Tumeanza kufufua shamba la chai la Kilolo ambalo liko katika wilaya ya Iringa. Tumeshatoa fedha ya kufufua na sasa tumefunga weathering machine tukishirikiana na development partner, na Julai tutanunua kiwanda cha C2C na kiwanda cha Orthodox Tea ili wakulima wa pale waweze kuexport chai na kuuza black tea wenyewe. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la pili nataka nichangie kwenye eneo la export. Amesema Mheshimiwa Kitila, ni vizuri tukiwa tunachukua takwimu tuchukue 360. Waziri wa viwanda kwenye kitabu chake hiki amefanya selected market, amechagua masoko matano tu kuyaonyeshea takwimu, na amechagua soko la AGOA, amechagua soko la Free Trade Africa, amechagua soko la EU, amechagua soko la UAE. Ni selected market, na anaporipoti export anaripoti export kwa ujumla, lakini hapa kachokoa mifano ya masoko matano ambayo kati ya matano masoko manne tumeanguka export yetu. Haina maana kwamba export docket yote imeanguka. Na unapochukua data za kuangalia export ni vizuri uchukue data za source kwa maana ya eneo ambalo export ina originate, chukua data za TRA, chukua data za Central Bank na za National Bureau of Statistics ili uweze kuinform umma juu ya takwimu sahihi za data. Eneo la tatu ambalo nataka niongelee ni kuhusu alizeti. Mheshimiwa Spika, ni kweli tuna import mafuta ya kula na ni disincentive kwa wakulima wetu. Tunachukua hatua gani kwa mwaka ujao wa fedha? Hatua ya kwanza tunayochukua, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba kama serikali tumepeleka mapendekezo Wizara ya Fedha kuchukua measure mbili.
Mheshimiwa Mpina, nakuomba ukae.
Measure ya kwanza, tunataka tuanze utaratibu wa quota importation, kwamba mafuta yatakayoingia ndani ya nchi ni gepu tu ukikompea na kile ambacho viwanda vyetu vya ndani vinazalisha. La pili, tumepeleka mapendekezo, tunajadiliana na Wizara ya Fedha, tutaongeza kodi na bunge lako tukufu likipitisha kwenye crude oil, kwenye semi refined oil na refined oil ya palm oil inayotoka nje, ili kuwalinda wakulima wetu wa ndani waweze kuzalisha sana. Uzalishaji wetu wa alizeti sasa umeongezeka. Mwaka jana wakulima wamezalisha sana alizeti, mwaka huu kidogo wamepata disincentive kwa sababu ya bei ya mafuta. Eneo la mwisho ambalo nataka niongelee, Mheshimiwa Spika, ni eneo la mbolea, na naomba tu niijibu hii hoja specific kwa Mheshimiwa Mpina, ameirudia mara mbili ndani ya bunge lako tukufu. Ni hivi, ruzuku ya mbolea anachukua absolute number kwamba mfumo wa usajili umesajili wakulima milioni 3, waliofaidika na mbolea ya ruzuku ni 25% tu. Ni wrong analysis, kwa sababu mfumo wa ruzuku umefocus mbolea selected DAP, urea, CAN, SA na NPK kwa ajili ya mazao ya mahindi na mazao ya chakula. Kwenye database ya usajili wa wakulima tumesajili wa korosho, hawatumii urea wala DAP. Kwa hiyo unapoenda kuchukua data hiyo unapotosha umma.
Naibu Spika, taarifa.
Unapoenda kuchukua data za
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Mpina, nimekuomba ukae na ndio maelekezo ya kiti.
mkulima, unapoenda kuchukua data za ruzuku ya mbolea ya tumbaku haimo. Unapoenda kuchukua ruzuku ya data ya pamba, data za usajili wa wakulima, tunasajili wakulima wote, lakini sio kila mkulima anafaidika na measure iliyotolewa na serikali ya ruzuku. Kwa hiyo 25% anaowaona ni wakulima wa mazao ya chakula.
Na utumiaji wetu wa mbolea, Mheshimiwa Naibu Spika, ukichukua kwa takwimu za miaka mitatu umetoka wastani wa tani 350,000, mwaka huu Juni tutafika tani 900,000. Lengo letu ni kufika tani milioni 1 ya matumizi ya mbolea ili pa hekta tuweze kufika kilo 50 kwa wakulima wa mahindi, wakulima wa mpunga na mazao ya chakula. Hilo ndio lengo la serikali. Na kwa nini serikali inatoa ruzuku? Inatoa ruzuku kwa sababu tatu. Matumizi ya mbolea yana mambo matatu. Yana affordability, availability na swala la knowledge. Affordability ndio serikali inachokichukua sasa, inapunguza bei. Availability ndio tunaongeza mtandao wa wasambazaji, na swala linalofuatia ni swala la uelewa. Leo ukija kwangu Nzega, hawatumii mbolea ya kemikali, wanataka watumie mbolea ya samadi. Kwa hiyo ni vizuri hili jambo tukalitazama kwa mpazano mkubwa. Na uzalishaji wa chakula kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu tumefika tani milioni 20 ya chakula katika nchi yetu. Msimu huu wa kilimo tunatarajia tutafika tani milioni 24 ambayo is a record, hatujawahi kupata. Mwisho, Mheshimiwa Spika, tumeanza kuuza mazao na hivi sasa tumeanza kuuza unga. WFP wametaka mahindi, tumewaambia chakula mnachopeleka Malawi pelekeni unga. Sasa hivi tunasaga unga kwenye viwanda vyetu, na jana tumesaini makubaliano na DRC Congo kupeleka mahindi zaidi ya metric tons 500,000, na tunauza kwa dola, sio shilingi. Kwa hiyo nataka niwaombe wakulima, nimeanza kupokea message, si muda mrefu tutatangaza bei elekezi ya mahindi na wakulima kuanza kuuza kupitia NFRA.
Mheshimiwa Waziri, muda wako umekwisha.
Nawashukuru sana.